Tumeona taarifa inatembea hapa sasa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ana mtazamo wake kutokana na hiyo taarifa. Taarifa hii inaonyesha kwamba klabu ya Singida imewapa uraia wachezaji takribani wawili mpaka watatu wa kigeni, uraia wa Tanzania. Imewasaidia, maana Singida haitoi uraia, uraia unatolewa na serikali, lakini wachezaji wa klabu ya Singida wamepata uraia wa Tanzania. Na wapo ambao wanaamini ni kitu poa kwa sababu wachezaji wana quality nzuri, watakwenda kwenye timu yetu ya taifa kama kocha atawiwa kuwatumia. Tunakwenda kwenye CHAN, lakini tuna AFCON pia 2025, tuna AFCON 2027. Wapo ambao wanaamini ni maamuzi sahihi na ni bora kwa mustakabali wa mpira wa nchi yetu. Lakini wapo ambao wanaamini pia huu ni mlango mbaya sana tumeufungua. Sasa vilabu vitakuwa vina nafasi ya kuchukua hata wachezaji 20 wa kigeni, alafu 8 wanawapa uraia, 12 wanacheza kama wachezaji wa kigeni. Unaweza kufika wakati ambao klabu ya Yanga wachezaji wote 11 wanaanza ndani wa kigeni, lakini watatu au wanne wana uraia wa Tanzania. Watu wana hofu kwamba tunaweza tukaua vipaji vyetu vya kina yaki au kina umemtaja Yamal hapa wa Tanzania, tunaweza tukajikuta tumeharibu. Vipi Simba waje na wachezaji wao 8 wanapo uraia? Vipi Yanga waje na wakwao Ken Gold, Azam Football Club? Mwisho wa siku kuna hofu kwamba Tanzania na ligi yetu itakuwa ni dampo la kuwapa watu uraia wenye viwango na wasio na viwango. Nataka nisikie maoni yako Uchebe wa Yanga. Unaridhika na maamuzi yaliyofanywa ya uraia kwa wachezaji wa kigeni wale, na una hofu yote hapo baadaye watu wanaweza kutumia mlango vibaya, ama lako ni lipi? Karibu sana.
Kwa Singida mimi naweza nikasema kwa faida is okay, kwa sababu inataka kujiimarisha na kuhakikisha, kwa sababu ndoto yake na kujipambanua kwao siku zote anasema anataka kuja kuchukua ubingwa. Umenielewa? Lakini kitaifa kwa jumla haiwezi kuleta faida kubwa sana. Umenielewa? Japo kunufaika kwake tunaweza kunufaika wale wachezaji wanapokuja kutumika kwenye national team. Umeelewa? Kwenye national team hapo ndo anaweza kawa kama kuna faida. Lakini mimi nachokuja kusema, nimeona kwamba kuna zogozogo hapo mwandishi, kwamba na upande wetu wa pili huku
Wachezaji takribani 8 wameomba uraia hadi 9 hadi 10.
Wameombea 9. Wamesema na sisi tunataka wapewe uraia. Hii si sawa. Hizo
Si sawa Singida au si sawa ya Simba au si sawa kwa jumla?
Kwa Simba kwanza.
Na kwa Singida sawa.
Watatu. Wao wameomba watatu.
Hapo ni sawa.
Umeelewa? Is it okay? Just
Simba akiomba watatu itakuwa sawa.
Simba Hapana.
akiomba watatu itakuwa sawa. Azam akiomba watatu itakuwa sawa.
Lazima Hapana.
Bora akiomba watatu itakuwa sawa. Sawa ni nini?
Kitu kimoja. Singida ni timu ndogo. Umenielewa? Ni timu ndogo. Simba, Yanga, Azam imekuwa matured. Na ndio maana mpaka uitwe klabu. Kwa mfano Yanga, Simba ni klabu. Umenielewa? Mimi kuna siku moja nikawa napitia kwa nini utofauti wa Azam, Yanga na Simba. Utofauti wake uko wapi? Ili uwe klabu lazima kuna vitu wamekupa pale. Umenielewa? Moja, uwe na timu ya wanawake pia, kuna timu ya wanaume, kuna masumbwi, kuna academy, umenielewa? Kuna vitu, yani kuna vitu vingi, michezo mbalimbali wameorodhesha mle.
Ndio unakuwa nani?
Umenielewa? Klabu, kwenye kuwa klabu. Umenielewa? Kwa mfano tunavyozungumzia Yanga, tunavyozungumzia Simba, lazima hivyo vitu vifanyaje? Viwepo. Umenielewa? Sasa leo hii tunachokuja kusema hivi ni vilabu viwili vikongwe. Umenielewa? Simba na Yanga ni vilabu vikongwe na ni vitu ambavyo kwamba wao wana uwezo kuanzisha academy na ikazalisha wachezaji. Umenielewa? Wakacheza kwenye vilabu vyao, lakini pia wakaenda kucheza hata nje ya nchi. Wakawauza kwa maana. Umenielewa? Wachezaji wa kuuzwa kutoka kwenye vilabu vyao. Yaani wakawa na mapato ya kutokana na wachezaji na akademi yao. Umenielewa? Na pia tunavyokuwa na wale wachezaji kwamba tuna uwezo wale wachezaji tunawazalisha kwenye vilabu vyetu wakatusaidia kwenye national team.
Wazao hao.
Ni wazao.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga, umenielewa? Ilikuwa inatosha tu Simba na Yanga kuwa na wachezaji ambao wanazaliwa kwenye vilabu vyao, wanakuuzwa, wanatoka hata aidha wameuzwa au wamefanyaje, lakini baadaye wanakuja kusaidia national team kama vile wakina Samatta. Umenielewa? Wakina Msuva. So wanacheza nje, lakini kwenye AFCON wanakuja. Ndio hicho tunachokitaka. Lakini leo hii klabu mama Simba na Yanga inasimama Eti kwa sababu mmempa timu fulani wachezaji uraia, wachezaji wa kigeni uraia, na mimi nataka the same. Mtu umefika chuo, halafu umetoka chuo unaanza kurudi mtaani unang'ang'ana, yani kilio chako ni sana mtu aliyemaliza darasa 7. Si sawa.
Yaani hoja yangu iko hapa. Unaongea viedi sana, yani unaongea vizuri sana. Simba, Yanga, Azam, Singida hawatoi uraia. Uraia unatolewa na serikali. Ndio nachosema Simba kwenda wakiruhusiwa na serikali hao wachezaji 8. Si wameomba kama ambavyo Singida wameomba. Naamini vigezo ndio vile vile. Hakuna kigezo kwa sababu hii ni Singida wala kwa sababu hii ni Simba au hii ni Yanga. Vigezo kwa serikali ndo alichopewa yule ndo atakachopewa na mtu mwingine. Langu ninalotaka nisikie kwako, afya hili kwamba nao Yanga wakija na wachezaji 10, afya kwenye mpira wa vijana wa Tanzania, nikiwa na maana vijana wetu waliozaliwa hapa hapa, afya, ustawi na maboresho ya vijana wetu unayaona wapi? Kwa sababu ukiruhusu kufungua dirisha upo hauko mbali kufungua mlango. Kama tumeona Singida ni wadogo, Simba na Yanga wanaweza kuchukua wachezaji 8, Tabora akachukua wachezaji 3, sijui Coast wachezaji 3, ukajikuta wale wachezaji baadaye watasajiliwa Yanga na Simba tu, itakuwa tujikuta nafasi vile vile imekuja kujaziwa huku. Kama taifa tunahitaji kuwa na hii formula, ama tuione kwa Singida kama bahati mbaya imetokea na isiendelee kuwepo.
Mimi nafikiri kwamba hii kwanza isitishwe mara moja.
Kwa sababu gani? Una hofu?
Na hofu ndio.
Hofu yako iko wapi?
Wale wachezaji tunawachukua kuja huku kwenye vilabu vyetu, umenielewa? Ni watu tayari ambao wamekomaa. Umenielewa? Kama sawa tuna mimi umri mkubwa, umenielewa? Kwa sababu gani nataka nizungumzie vizuri kwamba leo hii unamchukua, let's say tuchukulie mfano Shemalon
Au Onyango,
au tumchukue tu Boka wa Yanga.
Jack Boka.
Maana anaweza kusema mbona unataja tu huyo shetani, shetani, huyo shetani. Mimi namuita shetani. Umenielewa? Kwenye neno la Mungu lazima shetani atajwe mara nyingi. Sasa sija kusema mbona unatukanyaga sana ndugu yetu. Mbona kwako uchukulie mfano? Mimi nasema tuchukue labda kwetu hata Boka.
Kome yule, mzungumze Pacome.
Pacome. Umenielewa?
Stars Pacome anazima nambari 8 pale, nambari 10 au 11.
Au tumchukue Aucho.
Chukua Aziz Ki, chukua Aziz Ki.
Tumchukue Aucho. Hakuna Ngoja.
Aucho Uganda tu hapa.
Hatuna nani Namba 6 bora kama Aucho.
nambari 6 bora.
Umenielewa? Tuchukue ligi yetu kwa ndani hapa. Hakuna mtu anayefikia uwezo wa nani? Khalid Aucho. Umenielewa? Sasa tumchukue yule tuseme kwamba tunambadilisha uraia.
Miaka 30 anaenda 29.
Umenielewa? Ana 30. 30. Kama sijakosea kwa takwimu zangu ana 30. Haya, Khalid Aucho ana uwezo wa kutumikia national team miaka mingapi?
Haitazidi mitano.
Haitazidi?
Mitano kwa ubora.
Umenielewa? Kwa nini wakati huo kama tuna academy? TFF ina academy.
Ndio.
Umenielewa?
Kigamboni, Tanga.
Ina academy nadhani mpaka sasa hivi ambavyo viko open kabisa ni Tanga na Kigamboni hapa.
Na standard ya dunia
vizuri kabisa. Haya, Simba na Yanga wana academy. Azam ana academy. Mtibwa ana academy. Umenielewa? Sasa kuna watu ambao tunaweza tukawashape kwamba jamani, mmemuona tunataka namba 6 wa namna hii. Kwa hiyo hata kama unacheza, hebu tazama kama huyu role model wako anavyocheza. Tunaweza tukaja kuzalisha mchezaji wa namba 6 ambaye ni mzuri zaidi. Umenielewa? Hata zaidi ya nani? Ya Aucho. Sasa leo tunakuja tunamwambia kwamba wewe tukubadilishie. Kuna mtu ambaye kwamba leo hii kwamba katika akademi zetu kuna mtu ambaye amefikia miaka labda 20 au 18. Tuna uwezo wa kumleta hapa kwamba aanze kuchukua nini? Uzoefu. Tunamnyima nafasi kwa sababu tumempa huyu.
Raia na inabidi acheze timu taifa tena, yule mtoto ambaye mlikuwa mnamwandaa inabidi mumwache.
Nani hapo? Tayari yeye ndoto zake au ile hamu ya kwamba ngoja nipambane, spirit inafanyaje? Inakwisha. Sasa ikiisha nini kinafuata? Hata mtu mwingine kwamba tunampa nafasi kwamba hata akademi yetu ambao wana nani hapa tufanye Azam juzi. Kuna watoto wanne wameenda nje. Umenielewa? Nadhani ni taifa gani ile nimesahau kidogo. Wale watoto wanne wameenda kule. Wakifanya trial kule wakaonekana kwamba wana vigezo. Wale wakasema bwana tunaomba uraia huko. Akina Kevin John. Sawa? Yupo huko nje. Ni mtu namba 10 mzuri tu Kevin John, sio? Haya, yule naye akasema leo bwana nipo huku nje Tanzania mimi sina uwezo wa kufanyaje?
Kucheza nichukue uraia huko.
Nachora hiyo. Tunaumia sisi.
Nini kinafuata?
Kwa mbaya.
Haya, angalia namba ambazo tuna wachezaji tunaotaka kuwachukua kutoka nje kuwaleta Tanzania. Wanafanana? Mwisho wa siku nakuta wanatusaidia mwaka mmoja, miaka miwili, kisha habari. Majeruhi sijui tunaimba nini, hatuwezi kufuzu kwenda popote. Ndio maana tunachokuja kusema kwamba hicho kitu sidhani kama serikali yetu ijaribu kulitazama. Aidha kama tayari imeshafanya mistake katika hii, na sio mistake ya kwanza, lazima tukubaliane. Nadhani Kibu Dennis wote wa Tanzania tunajua.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis alipewa uraia. Umenielewa? Mfano mzuri. Kibu Dennis. Leo Kibu Dennis amekuja kuchukua nafasi ya nani? Ya Boko. Timu ya taifa. Si ndio uhalisia? Haya. Sasa leo kuna mtu ambaye yuko chini. Namba anayocheza Kibu Dennis, Kibu Dennis anacheza namba
Kibu Dennis mchezaji ushambuliaji wa kutokea pembeni na ikibidi hata katikati.
Lakini kuna mchezaji ambaye yuko nje mdogo sana, anaitwa nani nimemsahau. Wako umri wanafanana kina Kevin John. Nimemsahau. Kuna kipindi ameshaitwa sana kwenye national team. Na nikaona mchango wake. Anaitwa nani sijui yule.
Kwa hiyo amepoteza nafasi sababu Kibu ipo timu taifa.
Umenielewa? Sasa mwisho wa siku tutakuwa tunawakatisha tamaa wachezaji ambao tunawalea kwenye academy na tunategemea waje watusaidie kwa muda mrefu. Matokeo yake ndio tunakuwa tunawaleta hao watu wa nje. Na pia inaweza ikawa ni maslahi ya watu binafsi, sio kwa taifa. Umenielewa? Ikawa ni maslahi ya watu wachache, sio kwa taifa. Sasa kwa mpira wa namna hiyo hatutaenda. Mimi nilitegemea, nirudi hapo niweke sawa. Mimi nilitegemea kwamba hawa ndugu zetu waliosema kwamba kama mmewapa hao watu watatu, wachezaji watatu, na sisi tunataka 9. Umenielewa? Mimi nilitegemea watasimama kuwa namba moja kwamba hatutafikisha mpira tunakotaka. Hiki kitu hebu tujaribu kufanyaje? Kukizuia. Umenielewa? Tujaribu kukizuia. Lakini mtu aliyekuwa tunamtegemea kwenye mawazo anaenda kutoa ujinga kama ule. Mimi naomba mnipe 9.
Hana haki eh? Makosa yale.
Sio, umenielewa?
Anachochea moto kwenye moto eh?
Yaani mtu ambaye
Taifa la wasiwasi nao watatu.
ngoja. Yaani taifa tumeshaingia tayari kwenye shida ya watu wangapi?
Simba wanaomba 9. Watatu.
Watatu. Alafu wewe ndio tunakutegemea kwamba huyu anaweza kama mshauri.
Huyu mkubwa huyu.
Huyu mtu mkubwa unaenda kutoa boko.
Aila ametoa boko.
Ile ni boko.
Umemgusa Kibu na uraia wake. Nilikuwa napitia katiba ya Tanzania inasema kwamba miongoni mwa sifa na vigezo vya mtu kupata uraia, angalau ameishi miaka isiyopungua 10, angalau ameomba huo uraia ndani ya miezi 12 akiwa hajatoka hata kwenda popote. Kwa hiyo watu wakasema kuhusu Kibu, Kibu alishaishi Tanzania kabla hata hajapewa uraia. Wakasema kwa Kibu ilikuwa sio mbaya sana, lakini kwa hao hawajakaa hiyo miaka mingi. Lakini niseme tu nimechukua maneno yako kwamba kama taifa tulifikirie upya hili, tusije tukajikuta tuko kwenye wakati mbaya halafu hatuwezi tena kuzuia. Wachezaji watatu wa Singida watupe uwanda mpana wa kufikiria kwa maslahi mapana ya taifa. Kama tunampa Uchebe uraia, basi tu tumejadiliana kama taifa, Uchebe ana sifa na vigezo vya kuja kuisaidia timu yetu ya taifa na kuja kusaidia mpira wetu wa nchi, kuliko kusema haya mambo kwa sababu tuna wachezaji 14 wa kimataifa na mikataba yao wengine hatuwezi kuivunja, tuwape uraia hawa wawili au watatu ili wabaki 12 kwenye kanuni ya kigeni, alafu watatu wasome kama uraia wa Tanzania. Lakini pia kanuni zinasema mtu ambaye anaomba uraia wa Tanzania awe anaweza kuzungumza Kiswahili na Kiingereza. Hatujui hawa watatu kama wanaweza kuwasiliana kwa Kiingereza kwa ufasaha ama kwa Kiswahili hata kwa asilimia 5 au 10. Tuliache hili kama lilivyo, lakini naamini kabisa ujumbe wako na mawazo yako kwenye hili yametoka na yamefika kwa watu wahusika, na kadiri itakavyoendelea sisi tutakwenda kulijadili na izima hii.